Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF huwa wana utaratibu wao kwa makocha, na utaratibu huo ni kuorodhesha makocha ambao wanakuwa hawana sifa za kukaa kwenye mabenchi wakati wa michuano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo inatarajiwa kuanza weekend hii. Na lengo kubwa la kufanya hivyo, kutoa hiyo orodha, ni kwa ajili ya kuonesha kuwa makocha hao wanakuwa hawana sifa stahiki za kuwa na leseni za kukaa kwenye mabenchi wakati wa michuano. Sasa shirikisho la soka Afrika limeorodhesha makocha ambao hawana sifa za kukaa kwenye mabenchi wakati wa michuano ya Klabu Bingwa Afrika ambayo inatarajiwa kuanza weekend hii kama ambavyo nilikuambia. Na hii ni kutokana na kutokuwa na sifa stahiki za kuwa na leseni ya CAF A au UEFA Pro. Makocha hao ni pamoja na Abalo Jean Paul, yeye ni wa ASCO, ana leseni ya UEFA A, lakini Ame Hamis kutoka KMKM, yeye ana leseni ya CAF B. Roku Sapir, yeye ana CAF leseni C diploma, yeye ni kocha wa GD Sagrada Esperanca, lakini Pasco Lafreira yeye ana UEFA Elite Youth A, ni kocha wa DFCB. Komlan Matias yeye ana leseni ya Ujerumani akiwa anaifundisha SIFC. Diego Garzito ana leseni ya UEFA A akiwa anaifundisha El Merreikh Sports Club. Bosa Waswa ana leseni ya CAF B akiwa anaifundisha Express FC, lakini Erad Mohamed Adil yeye akiwa na leseni ya UEFA Advanced Diploma akiwa anaifundisha APR. Lakini sasa kutoka Tanzania pia kocha wa Simba Didier Gomes ana leseni ya UEFA A Diploma, kwa hiyo akawa katika orodha hii ya makocha ambao hawana sifa za kukaa katika mabenchi wakati wa michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika. Na inaonekana baadhi ya wachezaji ambao hawajatambulishwa Simba lakini wakiwa wanaendelea na mazoezi na pia tayari wameshacheza baadhi ya mechi, ikiwemo Kibu Dennis ambaye huyu bado hajatambulishwa, lakini anaendelea na mazoezi akiwa tayari kashacheza baadhi ya michezo ya mechi za kirafiki. Na ni pia maandalizi yameendelea kwa baadhi ya timu. Pamoja na hiyo, timu kubwa hizi mapacha wa Kariakoo, Yanga na Simba, wao wameendelea kucheza mechi mbalimbali. Sasa Yanga imeweza kuizidi Simba ushindi licha ya kubezwa kwenye maandalizi yao. Nikienda kwenye rekodi tu hapa ni kwamba Yanga wameweza kucheza michezo minne wakipoteza mchezo mmoja. Mechi ya Zanaco waliweza kufungwa goli 2-1, lakini wakacheza dhidi ya DTB ambako waliweza kushinda 3-1. Wakacheza pia dhidi ya Friends Rangers wakashinda 3-1, lakini pia wakacheza dhidi ya Pan African ambako walishinda 1. Simba wao wameweza kucheza mechi tatu, ambako mechi ya kwanza kule Morocco waliweza kucheza na FAR Rabat kutoka sare ya 2-2, lakini pia wakacheza na Khouribga kule kule Morocco wakatoka sare ya 1-1, lakini pia wakacheza na Coastal Union wagosi wakaya hawa kutoka Tanga wakaweza kutoka draw. Na hapo ukumbuke kuwa tarehe 25 wana mchezo wa ufunguzi wa ligi. Lakini na wewe mfuatiliaji unaweza kutuambia kwa baada ya CAF kuweza kutoa orodha hii ya makocha ambao hawapaswi kukaa bench kutokana na kukosa kuwa na sifa stahiki za kuwa na leseni ya CAF A au UEFA Pro, unadhani Simba ni nani anaweza kuja kuwa kocha ambaye ataweza kukaa kwenye bench pale? Lakini pia yupi unadhani atakuwa ni kocha sahihi kuisimamia Simba kwenye Klabu Bingwa Afrika? Usisahau tu kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, pamoja na kulike, kucomment na kushare.